Nimehitimisha ziara ya siku mbili ya Kagera kwa maana ya mkoa. Kuanzia nimeanza na Ngara jana na leo niko Bukoba manispaa, na hii ni ziara ambayo ina involve mikoa sita. Nilianza na Mwanza, nikaenda Ukerewe pamoja na Buchosa, nikaenda Simiyu, nikaenda Itilima na Bariadi. Aidha Shinyanga nimetembelea Kahama mji pamoja na Kishapu. Lengo la ziara yangu ilikuwa kwanza kukagua miundombinu ya kidato cha kwanza ambayo wanafunzi wetu wanategemea waingie hivi karibuni. Lakini sehemu ya pili nilikuwa nakagua kazi mbalimbali zinazofanyika na halmashauri katika kuimarisha elimu, ikiwemo miundombinu ambayo inajengwa kwa nguvu za wananchi wenyewe. Lakini jambo la tatu lilikuwa ni kuongea na walimu. Nimeongea na walimu katika sehemu zote nilizopita, nimeongea na viongozi wote wa elimu kwa maana waratibu, maafisa elimu wa kata, wakuu wa shule na walimu wakuu. Na katika kila shule tulioenda tulikuwa tunaongea na viongozi wote na walimu wote. Lengo ni kutaka kuwasikiliza walimu kuhusu changamoto zao, lakini pia nimepata nafasi hii kutoa ufafanuzi mbalimbali kuhusu masuala makubwa ambayo serikali imefanya au mabadiliko katika kuboresha huduma kwa watumishi, kwa maana walimu ambao ndio eneo mimi ninalolisimamia, lakini pia kutaka kuwaelewesha kuhusu miongozo, kanuni na sheria mbalimbali zinazosimamia uhamisho wa walimu, upandishaji wa madaraja na maeneo ya namna hiyo. Na tathmini yangu nimeona kwamba ziara imeenda vizuri. Kwa upande wa miundombinu kwa mkoa wa Kagera nimeridhika, kazi kubwa imefanyika. Nimeona madarasa yamejengwa vizuri sana kwa viwango vya juu. Madarasa hapa pata yale ambayo yamechangiwa na wananchi, nimeona manispaa imekuwa ikitoa kuweka paka tiles na kukamilisha miundombinu ile. Kwa hiyo nimeridhika sana na mkoa na nimpongeze mwakilishi wa katibu tawala, lakini nimeridhika pia na manispaa ya Bukoba kwa kazi kubwa ambayo imeifanya kwenye kuimarisha mazingira ya elimu. Eneo moja ambalo sikuridhika na nimetoa maelekezo ni shule ya sekondari ya Kahororo ambayo tulipeleka zaidi ya milioni 890 kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu. Pale nimekuta kuna changamoto nyingi zimejitokeza na nimeshatoa maelekezo ya kufanya ukaguzi maalum ili kuweza kuchukua hatua kwa wote waliohusika na kukiuka taratibu, miongozo na kanuni zile za ujenzi, lakini pia kuweza kuchukua hatua kwa zile fedha ambazo zimetumika nje ya kiwango, ikiwemo kujenga bweni moja kwa milioni 150 wakati si maelekezo yetu ilikuwa ni shilingi milioni 80. Kwa maelekezo yangu ni yatafanyika kwa wiki mbili ukaguzi maalum, na baada ya hapo serikali itachukua hatua. Kwanza sisi tumejenga vyumba vingi sana vya madarasa kama serikali na tunaendelea. Kwa mfano kwa manispaa hii ya Bukoba mkurugenzi ametoa mabati mengi sana ikiwa kama ni sehemu ya serikali katika ngazi ya halmashauri kwa shule zote ambazo zimejenga, kwa maana wameanza madarasa kwa kutumia nguvu za wananchi. Lakini pia madarasa yale katika shule tuliotoka kuitupitia sasa hivi tumeona mkurugenzi ameweza kufacilitate mpaka kuweka na tiles kwenye madarasa yale. Kwa mimi niseme tu sisi tuko na wananchi na tumeona nguvu kubwa sana ya serikali kufanya kazi na wananchi. Tumeiona hiyo na tumefanya kazi hiyo pamoja. Kwa hiyo niseme tuko pamoja na wananchi kuhakikisha kwamba watoto wetu wote sio kidato cha kwanza tu, hata wale wa darasa la kwanza wanapata nafasi. Na tumezunguka, mmeona tumejenga madarasa mengi, msongamano wa wanafunzi umepungua sana. Hata madarasa unaopita hapa umeona msongamano umepungua, lakini changamoto bado ziko maeneo mengine. Hatutaacha kufanya hivyo.